Lazima kwa mwanaume asiye askari wa jeshi la polisi kuzingatia na kula kiapo kabla ya kufunga ndoa.
Okay.
Umenielewa vizuri eh?
Sasa hiyo tofauti na kiapo cha ndoa sasa.
Kwa hiyo lazima unaanzia kule kwanza.
Ehe, kabla hiyo ni kabla ya kufunga ndoa.
Kabla ya kufunga ndoa.
Umeshanielewa? Hatua za awali. Miezi 3 kabla ya kufunga ndoa, askari wa kike anapeleka maombi kwa chifu wa jeshi la polisi kupitia commanding officer. Umenielewa eh?
Mhm.
Commanding officer wake. Na maombi yake yatachakatwa kwa kuzingatia masharti kama itakavyo PGO 62 mabano 1 mabano B mabano C. Mwanaume atakula kiapo chenye masharti yafuatayo.
Mm.
Masharti ya kuzingatia kabla ya kuolewa. Sasa wewe mwanaume,
Mm.
kwanza unatakiwa kuapa hivi: sitamkataza mke wangu huyu kuendelea kufanya kazi za polisi na sitamshawishi kwa vyovyote vile kuacha kazi ya polisi. Tunaelewana?
Ndio.
Jambo la pili, nitakubali mke wangu avae sare yoyote ya polisi kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu na amri za mara kwa mara zinazoongozwa na jeshi la polisi.
Sharti la kwanza hilo.
Mhm.
Sitamzuia mke wangu kwenda kazini wakati wowote ikiwa ni mchana au usiku. Elewa hivyo, mahali popote nchini Tanzania na hata nje ya nchi.
Okay. Ndio. Mm.
Sitamkataza mke wangu kuhudhuria katika kazi za ujenzi wa taifa au kuhudhuria katika michezo ya polisi au michezo mingine ndani pamoja na nje. Lakini sitamkataza mke wangu kuchanganyika na askari wengine wakiwa wanawake au wanaume wakati wakiwa kazini.
Mhm.
Mambo yenu wale wenye gubu.
Wivu wivu.
Kwamba wewe mbona ulikuwa unamsogelea afande fulani.
Pale ni kazini we.
Umenielewa vizuri bwana eh?
Kumbuka ile ni kazi.
Ehe, lakini nitaishi na mke wangu vizuri na furaha na ikibidi kutengana. Lakini nitaishi na mke wangu vizuri na furaha ikibidi kutengana au kuachana kutategemeana au kuachana kwa salama kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi bila kuharibu kazi yake.
Okay.
Mnaelewa?
Ndio.
Nitaepuka tuhuma au shutuma zinazohusiana na utendaji kazi wa mke wangu, na pindi nikiwa na shaka nitaripoti kwa wakubwa wake wa polisi wanaohusika ili uchunguzi ufanyike ipasavyo. Umeshanielewa vizuri?
Ndio.
Sio wana wewe wana nimemfumania. Huna uthibitisho.
Na ukikosa ndo shughuli unayo.
Mambo yako tu umepita, umeona message unataka upandishe sauti. Kwa hiyo inakueleza kwamba kwenye kiapo unatakiwa kumshirikisha kiongozi wake wa kazi.
Sukari.
Okay.
Sawa bana.
Mm.
Lakini
Sasa wale wakina mafuta ya taa kama mafuta ya taa kama Casto inakuwaje?
Ndio kiapo hicho tapima bwana, unayaweza hayo mambo.
Jamani, jamani, jamani. Mimi
Wanakwenda kuumia zaidi.
nakwenda kuumia zaidi. Mwacheni Castro hapa.
Hai.
mimi wakuitwa mafuta ya taa mimi. Mimi mafuta ya taa mimi. Sijapenda kabisa. Talewa leo.
Wale hatari kweli kweli.
Mafuta ya taa oye.
Wale lakini jambo jingine, kiapo kingine, nitatimiza mke wangu kuwa mtii kwa serikali na kufuata sheria, kanuni na utaratibu wa amri za jeshi la polisi.
Ehe.
Nitamuhimiza mke wangu na kumpa kila aina ya msaada unaohitajika kwa kadri ya uwezo wangu. Atumie fursa zilizopo ndani na nje ya jeshi la polisi kujiendeleza kielimu na kimaarifa kwa faida yake mwenyewe, jeshi la polisi na taifa kwa ujumla. Lakini niishie 10 leo.
Mm.
Kamwe ndoa haitakuwa kizuizi kwa mke wangu kuhamishwa sehemu nyingine yoyote nchini. Aidha, ndoa haitakuwa sababu pekee kwa mke wangu kuhamishwa sehemu nilipo ambapo ni tofauti na kituo chake cha kazi. Bana, swalama.
Salama.
Swalama.
Chukua hiyo. Kwa hiyo sasa kama wewe una mikakati au una mchumba ambaye ni askari wa jeshi la polisi, unapaswa kuishi kwenye hii misingi.
Okay.
Hiki ni kiapo ambacho utaapishwa kabla ya kuingia kwenye jukumu la ndoa.
By the way, ni mambo mepesi hayo.
Katika ulivyopitia hamna saluti asubuhi wakati anaenda kazini.
Hapana. Ni salamu tu.
Ya baba, busu.
Busu muhimu kama kawaida, yani kwamba nakutakia kazi njema.
Ya baba ne. Jambo mke wangu.